Kocha, habari?
Ah, salama.
Ni kupongeza kwa kazi nzuri, lakini pia tuambie namna ambavyo mazoezi ya leo hii yameenda.
Asante sana. Tunaendelea vizuri. Kuna mazoezi siku na siku na muda huu ambao tumepata wa mapumziko. Jaribu kutumia vizuri kama walimu na wachezaji kujua jinsi gani ambavyo tunarudi tukiwa kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo naamini tumeanza vizuri, tuna wiki moja kama na nusu toka sasa tuanze, naamini tutakwenda vizuri.
Kwa namna ambavyo changamoto ile ya ajali kwa namna ambavyo ilitokea imeathiri kwa namna gani mipango yako ndani ya kikosi?
Ya, ni kweli kwa sababu tulikuwa tayari tulishakaa kwenye momentum nzuri, sio? Nao imetokea, lakini hatuwezi kulalamika kwa sababu ni mipango ya Mungu pia. Huwezi kujua labda Mungu alipanga nini kwenye hicho. Cha msingi hatupaswi kulalamika, tushukuru kwa kile ambacho tulipata kilichotokea, kwa maana hakuna jinsi ambacho kilitokea. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye uwanja, tumeanza kidogo kidogo kwenye wiki ya kwanza na hii wiki ya pili, na tunaanza kupushi kwenye wale ambao walipata some pain kidogo, wameanza kurudi vizuri, na wale ambao walikuwa hawajapata kidogo naona na wenyewe wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwa kile ambacho kilitokea. Pia tunaamini kuna sababu yake, hatuwezi kulalamika sana, ila tumejipanga kuona sasa turudi kwenye ule ubora wetu.
Nadhani kwa kipindi hiki ambacho umepata cha kupumzika, lakini pia mpaka ligi itakaporejea, JKT itarudi kwenye ule mstari ambao unautaka.
Kwanza kama mwalimu mimi nafurahi kupata mapumziko kwa sababu tunapokuwa kwenye ile table hakuna muda wa kupata kuangalia nini ni nini ambacho kinaendelea. Kwa maana gani nasema hivyo? Kama tumeplay leo, just 2 days baada ya hapo tunacheza tena. Kwa hiyo huwezi kuangalia kile ambacho kilikuwa nyuma zaidi ukiendeleza, unaangalia unaenda kukutana naye. Kwa hiyo ina maana unaanza kuweka new thing, new plan kwa timu mpya, lakini ukipata hii inanipa kama mwalimu homework nzuri ya kukaa na kureview mchezaji mmoja mmoja, group na team, kuona sasa jinsi gani ambavyo unaweza ukaidevelop team.
Ahmad Ally tunamfahamu, hapo wale ambao walianza kumfahamu akiwa na KMC kama kocha msaidizi, akatoka akaenda Tanzania Prison, hivi sasa yupo ndani ya kikosi cha JKT Tanzania. Ahmad Ally safari yake ilianzia wapi mpaka leo?
Yeah, it's a long story. It's a long story. Tangu 99 nilianza Mwanza kwa kituo kimoja kinaitwa Mwanza Ajax. Lakini mmiliki wa hicho kituo alikuwa marehemu Sylvester Mashi kama watu wanamfahamu. Ashakuwa national team muda mrefu sana, ameshatumika sana kwenye hili taifa. Kuanzia hapo nikiwa kama mchezaji na baada ya hapo nimekuwa kwenye hicho kituo kama mzawa wa pale sasa, kwa sababu yule mwalimu ndo pekee alionitambua kwamba mimi naweza kuja kuwa kocha, sio? Nikaanza elimu zangu kwa maana 2012 nimesoma elimu ya kwanza kwa maana preliminary, 2013 nikasoma intermediate nikiwa kwenye kituo na baada ya hapo kilikuwa ni center tu kwa maana tulikuwa tucheze mashindano yote zaidi ya kupata nafasi labda ya kuwa na timu za wilaya, Coca-Cola, Airtel Rising. Lakini baada ya pale tuliongea na mwenye kituo akakubali kwamba tunaweza tukakisajili na tukacheza. Kwa hiyo tulikisajili tukaingia ligi daraja la 4, tukacheza mpaka kupanda kuwa ligi daraja la 3, na baada ya hapo tukawa tuna timu ya girls ambayo ilikuwa inaitwa Mashi Queens. For the first time kama mwalimu nilikuwa na ile timu ikicheza Premier League ya mara ya kwanza. Nakumbuka kwa kipindi hicho alikuwa Malinzi rais, alisema timu ambazo ni mabingwa kwenye mikoa yote ndio timu ambazo zitacheza ligi kuu ya msimu wa kwanza kabisa kwenye Tanzania. Na kweli na sisi tulikuwemo miongoni mwao. Tulicheza kwa mafanikio tukashika nafasi ya 3 kwa msimu ulivyoisha. Baada ya pale naamini Mbao aliniona, lakini Etienne Ndayiragije aliniona. Nafikiri alikuwa ananifuatilia bila mimi kujua, lakini nakumbuka baada ya kumaliza tu ile ligi niko nyumbani alinipigia simu akajitambulisha na akaniambia kwamba nakuhitaji kama assistant. So ilikuwa ni 2016. Ndo safari ilianzia hapo ya kuwa premier sasa kwa huku kwenye boys. Lakini hasa mimi nimelelewa sana kwenye kituo na kwenye center Sylvester Mashi, maana inaitwa Mashi Athlete Center iko pale Mwanza. Safari hapo iliendelea. Tumekuwa naye pale Mbao kwa misimu miwili, na baada ya hapo msimu unaofuata tukaondoka naye kwenda KMC. Msimu mmoja tukashika nafasi ya 4, nafikiri msimu unaofuata yeye akaenda Azam, sisi tulibakia pale kwa msimu mmoja. Na baada ya pale msimu uliofuata niliomba kuondoka KMC kwa ajili ya kwenda kusoma. Nataka niende nikaongeze elimu. Na bahati nzuri nikawa naendelea kwenye process hizo. Baada ya pale akati naendelea kusoma walikuja DTB, walikuwa ligi daraja la pili. Wakani approach kuomba kwamba niwepo na ile timu. Lengo ilikuwa ni kuipandisha, na kweli nashukuru kwa muda huo tulipandisha kutoka daraja la pili kwenda la kwanza. Bahati nzuri au mbaya ikanunuliwa na Mwigulu, ndio ikawa Singida ya. Kwa hiyo baada ya pale tena KMC wakanirudisha kwa msimu mmoja.
Baada ya pale msimu ulioisha hatukuwa na msimu mzuri. Uliofuatia tena tukawa tumemaliza vizuri kidogo, na baada ya pale sasa nikawa nimemaliza mkataba, kwa hiyo KMC tukawa tumemalizana nao. Kabla namalizana na KMC ndo opportunity ambayo ilikuja ya Prison kuwa head coach siku sita. Nafikiri watu wengi labda walikuwa na maswali mengi kuona jinsi gani ambavyo naweza nikaiendea timu ambayo ilikuwa kwenye nafasi ya 15. Then wewe nafasi ya 15 unaenda kuichukuaje timu ili uende kuipush? Lakini siku sita kama mwalimu, na nilikuwa najua na malengo yangu kama mwalimu kufika sehemu, nao naenda kuwa head. Kwa nini sisimame kama head ili nione uwezo wangu umefikia wapi? Kwa hiyo hiyo ndio safari yangu kwa ufupi, jinsi ambavyo nimefika mpaka hapa nilipo.
Ukiwa kama kocha hivi, ni kweli kucheza na big club, yani big names zile kwenye ligi tunafahamu Simba, Yanga, kuna maandalizi ya tofauti ambayo yanakuwa yanafanyika tofauti na kucheza pengine labda na Pamba au timu?
Hapana, mimi siko hivyo. Mimi na the way na train, the way nitacheza. Nachokifanya game ambayo inakuwa mbele yangu kwa maana ya Simba, Azam au Yanga, taangalia tunakwenda kwanza tunawapa wao opponent, iwe Yanga iwe timu ndogo. Tunawapa asilimia kubwa wao kwanza kuheshimu kile ambacho wako nacho. Alafu then sisi ndio tunajiandaa kulingana na weakness walionayo na strengths walionayo. Hakuna maandalizi yote ambayo yanaweza kuwa mapya sana au concentration ikawa high, no. Ni ile tu wachezaji wenyewe walishajiwekea kwamba hakuna mchezaji ambaye atamani kucheza Simba Yanga, sio? Au Azam, hakuna. Kwa kinachokuja tu ni ule consistency na commitment kwa maana ya ile timu ambayo tunaenda kucheza nayo. Hicho ndio ambacho kinakuwa tofauti. Kwa hiyo kwenye kusema kwamba labda kuna maandalizi ambayo yanakuwa mapya au kuna maandalizi yanakuwa focused sana, hapana. Mimi nitaandaa kulingana na ile timu nakutana nayo, lakini ufanyaji wa yale mazoezi na jinsi gani ambavyo itakuwa hiyo mechi ni kulingana na opponent ambaye tunakutana naye. Lakini huwa hakuna new preparation kwamba labda tuandae hichi tufanye nini. Cha msingi ni kuheshimu, kwa sababu Yanga wana quality, wachezaji wengi wana quality kubwa. Azam wachezaji wengi wana quality kubwa. Kwa hiyo tunajiangalia jinsi gani ambavyo sisi tunatakiwa tuweke out kulingana na wachezaji wako nao. Basi.
Mechi kwa msimu huu mpaka hivi sasa, mechi ipi ilikuwa ngumu zaidi kwa upande wako?
Kwa hizi timu au timu zozote, yani mechi yoyote kwenye ligi. Oh, hakuna mechi ilikuwa ngumu kama ya KMC. Kwa sababu No, sisemi sio kwamba ilikuwa ngumu.
Kuliko ile ya Yanga?
Yani nasema ngumu kwangu mimi kwa sababu unajua ukikutana na timu ambazo za level yako, alafu team structure ya kule ni the same kama wewe, yani wana play. Kwa hiyo kama na wao wana play, ina maana kuna ugumu fulani. Yanga ni tunasema ni mechi bora. Yani sio ni ngumu, lakini ni mechi bora, kwamba ukitaka kuwa bora lazima ukutane na watu wenye quality kama zile. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante.